Fake prophet ni watu ambao hawahubiri watu wokovu, ila wanapotosha watu, hawahubiri watu habari njema. Sana sana tunaona kwamba hizi nguvu za kiganga nyingi sana zimeanzia nchi ya Nigeria. Na nyingine pia kuna nchi kama South Africa, na pia kuna wazungu pia wanatumia hizo nguvu za giza. So, kile kinahitajika kwa Mkristo ni imani peke yake, si mambo na kusukuma mtu, si mambo ile nyingine ya labda kumwagilia mtu maji ama labda kumwekelea vitambaa. Nenda ukauze nyumba yako, Mungu amesema uuze nyumba, ulete hiyo pesa hekaluni. Nenda ukauze gari, leta hizo pesa hekaluni. Nenda ukauze shamba, leta hiyo pesa hekaluni. Huo ni utapeli wa hali ya juu sana. Wa pili alikuwa anaitwa TB Joshua. Joshua was a false prophet, hakuwa nabii wa Mungu. Kuna wachungaji ambao kitambo afungue kanisa ni mtu anaenda kulala kwa jeneza. Unakuta analala kwa jeneza kabla siku 7, akitoka pale anaenda anafunguliwa kanisa na anapatiwa sasa na anapatiwa zile nguvu za kwenda kutenda miujiza. Chunga sana usikuwe connected katika madhabahu ambao haujui. Usikuwe connected na mchungaji ama mtumishi ama nabii ambaye haumuelewi. Wengine unapokuwa connected kwao, unakuwa connected na kuzimu. Kakande is from Uganda. Kakande, spiritual father wa Kakande alikuwa TB Joshua. Na nguvu za Kakande zilitokana na TB Joshua. Unapoona Kakande anaombea watu wanapona, jambo la kwanza nimekuambia kwamba hata shetani kuponya anajua kuponya.
Hello, a very warm welcome to my story edition, or rather my testimony on Tales by Nelima. And on our desk is a man of God, an apostle, Israel Yohana, who is going to share about what fake prophets, or rather fake pastors, do and what happens in the kingdom of darkness. My good name is Edith Nelima and this is Tales by Nelima. Karibu Askofu.
Asante sana Nelima. Na yeyote ambaye unanipata popote ulipo ulimwenguni, labda ni mara yako ya kwanza kunipata, nimekuwa kwa channel nyingi sana, more than 30 channels. Na nashukuru Mungu kwamba kuna watu ambao Mungu amewatendea kupitia kwa kuwapa ushauri na hata kuwaombea. Kuna watu ambao walikuwa wanapita katika hali ngumu sana na shida kubwa za maisha, na tukaweza kuwa connected nao na tukaomba kwa simu na Mungu akawatendea. Nimeona watu wengi wakifunguliwa hata matumbo zao, wanaweza Mungu anawapatia watoto. Nimeona watu wengi ambao maisha yamefungwa totally na Mungu anaingilia kati. Kuna watu wengi sana ambao hata hawakuwa na tumaini, lakini Mungu amewapa tumaini. Kwa hiyo nataka tuandamane moja kwa moja. Siku ya leo nataka tuongelee kuhusu fake prophets, na leo nataka kuongelea kuhusu watu sita ambao the main fake prophets katika ulimwengu huu na ambao sana wametumika na shetani kupotosha kanisa na kubrainwash akili za watu. Na leo nataka kuwa name, labda utanisamehe, labda mmoja wewe ni mmoja wa washirika wake ama wa kanisa lake, lakini siko hapa kufanya mapenzi ya mtu, niko hapa kufanya mapenzi ya Mungu na kufungua watu macho yao. Maana Bwana, neno la Mungu linasema kwamba nendeni kulimwengu kote mkahubiria watu mkahubiria watu habari njema na kuwaambia habari ya kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu ametuita kuhubiria watu habari njema. Hilo ndio jambo la kwanza, kuwahubiria watu habari njema na kuwafungua macho, na zaidi kuwafunza habari ya ufalme wa mbinguni. Na ningetaka tu niongelee kuhusu fake prophet na niulize fake prophet ni watu aina gani? Fake prophet ni watu ambao hawahubiri watu wokovu, ila wanapotosha watu. Hawahubiri watu habari njema, hawahubiri watu wokovu. Ni wale tu ambao wanahubiri kuhusu miujiza, na wengine wanahubiri kuhusu haya mambo haya ya utajiri, Prosperity gospel. Prosperity gospel haijatokana na Mungu. Prosperity gospel imetokana na mwanadamu. Maana Yesu akasema kwamba nendeni mkahubiri ulimwengu wote mkifundisha watu habari ya mbingu na kuonyesha njia ya kutubu dhambi zao. So jambo la kwanza kuhusu fake prophet, jambo la kwanza, hawahubirii watu habari ya wokovu, hawaambii watu wawache makosa yao, hawahubirii watu habari ya kutubu. Fake prophet sana wanapotosha watu, na kuna wengine ambao wanaonyesha watu kwamba jinsi hao wanatumika kama Mungu. So unakuta watu badala ya kuabudu Mungu wanaabudu hao fake prophet. Na kuna wengine ndio wanakuja na jina la Yesu, lakini badala ya kuhubiri habari ya uzima wanahubiri habari ya mambo ya utajiri, mambo ya mafanikio, mambo ya kuinuliwa, mambo ambayo tu ni ya kufanya mwanadamu awafurahie. Na kuna wengine wanahubiri mambo ya kutisha, kwa sababu tunapojua neno la Mungu linalete kitu kinaitwa tumaini. Injili ya kweli inalete tumaini. The gospel of truth brings hope to the people. Kwa hivyo unapokuta kwamba huyu mtu hahubirii watu kuhusu tumaini la kwenda mbinguni na wala hawaambii dhambi zao, huyu mtu ni fake prophet, hakukuja na jina la Yesu, sababu Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo watu lazima tuwafundishe watu kwamba Yesu ndiye njia, na tuwafundishe Yesu kwamba hakuna aliye mkuu zaidi kushinda Yesu. Kuna wengi wamekuja na jina wakisema hao ndio the mightiest prophet, na kuna wengine ambao pia wamekuja na njia zao ya miujiza miujiza. So wengi wao unakuta kwamba huyu mtu ni mtu alikaa chini, na alipokaa chini akaangalia kwamba Wakristo wana shida nyingi, na Wakristo, mtu akiwa na shida nyingi hakuna kitu ambacho hawezi akafanya. Mtu akiwa na shida nyingi, wengine wanaweza kubali anything mradhi kwamba atoke katika ile shida. Kwa hivyo watu wamekuja na gospel of prosperity, na wengi unakuta kwamba wanatumia nguvu za kiganga sana sana. Tunaona kwamba hizi nguvu za kiganga nyingi sana zimeanzia nchi ya Nigeria. Na nyingine pia kuna nchi kama South Africa, na pia kuna wazungu pia wanatumia hizo nguvu za giza. So labda ningetaka kuzungumza, labda ni wanayemtuma jina yao mmoja baada ya mwingine. So utakuta sana kuna mtu anaitwa Benny Hinn. Huyo ndio mtu wa kwanza, Benny Hinn. Wengi mnamjua Benny Hinn sana, na Benny Hinn sana, mara nyingi popote anapoenda sana sana unakutaga sana anaongelea kuhusu sacrifice. So Benny Hinn sana sana anafundisha watu habari ya kupeana wapokee. So hahubirii watu kuhusu uzima wa milele na wala hawakanyi dhambi zao. Na unakuta sasa hiyo injili yake ni ile unasema ni ya kusukuma watu waanguke chini. Kuna kitu mimi najua kwamba kuna watu wengi sana nimeombea bila hata kuguza mkono wangu kwao, bila hata kuwasukuma waanguke chini, hata bila ya kuwekelea mikono kwenye vichwa vyao, lakini tu anaamini mahali alipo ninamuombea katika jina la Yesu. Maana jambo la kwanza, hata mtu akiwa Marekani na ana shida, huhitaji kumwekelea mkono, unahitaji kumsukuma, anahitaji tu imani. So kile kinahitajika kwa Mkristo ni imani peke yake, si mambo na kusukuma mtu, si mambo ile nyingine ya labda kumwagilia mtu maji ama labda kumwekelea vitambaa ama labda sasa kuna mambo mengine tofauti yanao watu wanayofanya siku hizi. Oh, mimi najua jambo la kwanza, kuna watu wanasema Paulo aliombea vitambaa na vile vitambaa alivyowawekelea wale walipoenda kuwekelewa walipokea uponyaji. Ni kweli, lakini unakuta siku hizi watu hawaombei vitambaa kwenda kuwekelea wagonjwa. Siku hizi mtu anaombea vitambaa, anarukisha, anauza. So kuna tofauti ya kuombea vitambaa na kuwekelea wagonjwa na kufanya biashara. So unakuta wengi siku hizi wameingia katika biashara, nao ndio wanaitwa fake prophet. Wameingia katika biashara, wanauzia watu Wanauzia watu maji, wanauzia watu mafuta, wanauzia watu mchanga na vitu tofauti. Na kumuona mtu kama huyo lazima ubook appointment na pesa, si jambo la kawaida, lazima ubook appointment na pesa. Na wengi wao they are billionaires, billionaires. I'm talking of billionaires. So unakuta kwamba huyu mtu ni billionaire, kuna washirika wake wanahangaika, hawajui watakula nini, wengine wamefungiwa nyumba, wengine hawana kazi, wengine hata huyu mtu hana tumaini, atakula wapi ama atalala wapi. Na heri kwamba wewe ni unafaidika na sadaka yake kuwa bilionea. Kuna kitu kimoja ambacho unapoangalia katika Biblia, watu walikuwa wanauliza mwana wa Mungu hulala wapi? Mwana wa Mungu hulala wapi? Yesu hakuwa na makao, Yesu hakuwa na nyumba, kwa sababu alikuwa ameitwa kuhubiri ulimwengu mzima. Kwa hivyo sasa hakuwa na nyumba, hakuwa na mahali ambapo alikuwa anakaa, ama hakujenga nyumba ya kifahari. Hivyo jambo la kwanza, kuna watu nataka mnielewe vizuri. Si kumaanisha kwamba wachungaji wawe masikini. Sitaki ni mnielewe hivyo ati kwamba wachungaji, mchungaji akihubiri awe masikini. Mimi najua kwamba unapomtumikia mfalme na wewe ni mtoto wa mfalme, baraka zitaambatana na wewe. Na zitaambatana na kwa njia gani? Unapotafuta uso wa Bwana, unapomweka Mungu mbele. Unapomweka Mungu mbele, basi maana maandiko yanasema kwamba mtafuteni Mungu na haya mengine mtaongezewa. Kwa hivyo unapomtafuta Mungu, unapotembea na Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu, na pia utarithi mambo ya ufalme. So kuna tofauti ya kurithi baraka za Mungu na kutafuta utajiri. Maana tunakuta siku hizi manabii wengi ambao tuko nao saa hizi ni matajiri, billionaires. So unakuta na ukifuata utajiri ule wake, si utajiri halali, ni ule ambao labda ametapeli watu. Anakuambia nenda ukauze nyumba yako, Mungu amesema uuze nyumba, ulete hiyo pesa hekaluni, nenda ukauze gari, leta hizo pesa hekaluni, nenda ukauze shamba, leta hiyo pesa hekaluni. Huo ni utapeli wa hali ya juu sana. So mtu kama Benny Hinn, Benny Hinn ukifuata, nimefuata historia yake vizuri sana, na jambo hili sisemi kwamba mimi ninachukia mtumishi yoyote, lakini nataka nifungue watu macho, na nimeomba. Na jambo la kwanza pia mimi nimefunuliwa na Mungu na nikatafuta ukweli. Baada ya kufunuliwa, nimetafuta ukweli na nikajua kwamba hawa ni matapeli. So tapeli wa kwanza ni Benny Hinn. Benny Hinn unakuta hata akija mahali, kitu ambacho anachotafuta sana ni pesa. Pesa na kisha miujiza ambayo si halali. Wewe uliona hata alipokuja ye Benny Hinn huwa haombei mtu ati katika jina la Yesu pokea uponyaji. Yeye anakusukuma touch, uanguke chini. Tuliona hata wakati walipokuja hapa hivi Kasarani, sasa mpaka Ezekiel aliangalia Ezekiel akaona huyu mwili wa Ezekiel labda hana nyama mzuri za kujishikilia, eh? Na akamsukuma na akaanguka mbali sana. So hiyo haikuwa nguvu za Mungu, hizo ilikuwa nguvu za mwili, eh? So nabii wa kwanza, false prophet wa kwanza anaitwa Benny Hinn. Wa pili ambaye sasa ni marehemu na watu walimsifu sana mpaka hata wachungaji saizi bado kuna wachungaji wengi najua sasa bado wamefungua makanisa kwa jina lake. Wa pili alikuwa anaitwa TB Joshua. Na mimi nataka nifungue macho ya watu saizi. TB Joshua was a false prophet, hakuwa nabii wa Mungu. Alikuwa false prophet. Miujiza yake haikuwa imetokana na Mungu. Mambo aliyekuwa anajua anafanya mengi katika siri, haikuwa ni mambo mengi, ni mambo mengi sana na mambo ambayo yalikuwa yamefichika. Na unakuta kwamba zile nguvu zake hazikuwa zimetokana na Mungu, zilikuwa zimetokana na wanadamu na mwanadamu. So kuna zile nguvu ambazo zinapatikana na nguvu za kichawi. Kuna wachungaji ambao kitambo afungue kanisa ni mtu anaenda kulala kwa jeneza. Unakuta analala kwa jeneza kabla siku 7, akitoka pale anaenda anafunguliwa kanisa na anapatiwa sasa na anapatiwa zile nguvu za kwenda kutenda miujiza. Kwa hivyo si nguvu zimetokana na Mungu, nguvu zinatokana na wanadamu.
So TB Joshua was a fake prophet. Na utaniuliza nilijuaje? Mimi ni nabii, mimi pia ni mtume na pia Mungu ananiongelesha mimi. Na napozungumza hapa nazungumza kile kitu ambacho nimepata uhakika wa kile jambo. Na sisemi hivyo kwa sababu nina faida yote nataka kupata. Hapana, nataka kufungua watu. So watu wote wanahubiri na jina la TB Joshua, to TB Joshua was a false prophet. Na ukiona kuna mchungaji yote ambao uko chini ya umbrella ya TB Joshua, unajua kwamba ministry hiyo, that is a cult. That is not a nini, sio kanisa la Mungu, that is a cult.
Ati kuna wachungaji ambao wanalala ndani ya jeneza kabla wafanye nini?
Yes. Wafungue makanisa. Ili wapate nguvu za miujiza. Wanalala ndani ya jeneza siku 7.
Mpaka asubuhi ama kwa
Yeah. Wanalala ndani ya jeneza siku ngapi?
Siku 7.
Siku 7. Akitoka mahali pale anapatiwa nguvu. Nguvu za kuzimu. So yule mtu tu akikuja afungue tu mdomo hivi, watu wote wanakubali kile ambacho anasema.
Hiyo jeneza litakuwa limefungwa ama anapumua vipi?
Anapumua tu, anapumua tu. Kuna vile ambavyo limetengenezwa. Ni jeneza la kuzimu. Kuna vile limetengenezwa. So kuna vile limetengenezwa tu, anapotoka mahali pale anatoka kama si mtu wa kawaida. Anatoka pale akiwa na nguvu za kuzimu kabisa. So akikuja pale akisema touch, nyinyi wote mnaanguka chini. So jambo la kwanza, kuna kitu ambacho nauliza. Mtu anaposema touch na muanguke chini, mnaamka chini, mnapokea nini? Na hajataja jina la Yesu. Jambo la kwanza, ni nini ambao unaambiwa touch alafu unasema amen? Sababu na jambo najua jambo la kwanza, kama wewe ni mgonjwa unaambiwa pokea uponyaji katika jina la Yesu. Unajua kwamba nimepokea uponyaji katika jina la Yesu. Lakini unaambiwa touch, unaanguka chini. Unaanguka chini juu ya nini? Umetachiwa ni juu ya nini? Unamaanisha kwamba ukiamka pale, unaamka mtu ambaye amebadilika. Unaamka wewe ukiwa yule yule ambaye alitachiwa akifika chini. Kuna watu ambao sasa baada ya kutoka kule na zile nguvu, akiguza tu microphone namna hii apulize. Na watu wengi sana wanapenda miujiza ya kupulizwa. Unapopulizwa hivyo wanaanguka chini mara moja, wa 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 wa. Wakiamka pale wanakuwa si watu kawaida, wanakuwa akili zao zimepagawa. Wanapoona yule mtu wanamuona kama Mungu. Wanapoamka pale, yule mtu anaweza kuambia enda uza shamba, lete. Unaamka pale unakuta kama uko na gari nzuri unapeleka. Unaamka pale kama una pesa kwa benki unapeleka, kwa sababu umekuwa connected na ile spirit. So mimi nasema kwamba nazungumza habari ya connection, connection ya kiroho. Chunga sana usikuwe connected katika madhabahu ambao haujui. Usikuwe connected na mchungaji ama mtumishi ama nabii ambaye haumwelewi. Wengine unapokuwa connected kwao, unakuwa connected na kuzimu. Unakuwa connected na kuzimu na nguvu za kuzimu. So unakuwa kwamba wewe hakuna jambo lingine unajua, unajua tu prophet, unajua tu pastor wenu. Na ndio unakuta sasa wengine hata ukiangalia kwa kibeti chao ako na picha ya pastor wao. Mwingine hata ukiangalia kwa nyumba yao ako na picha ya pastor amehang kwa ukuta ama ya nabii wake amehang kwa ukuta. That is worshiping idols. Hiyo ni kuabudu miungu. Yesu peke yake ndio kuabudu, si mwanadamu. Na mtu yeyote ambaye anakuambia ukienda mbele zake piga magoti, anamaanisha kwamba huyo mtu ni nani? Amejichukua kuwa Mungu kwako. Biblia inasema kwamba usisujudu mbele ya miungu mingine. Hata kupiga magoti ni kusujudu. Kupiga magoti, eh? That is bowing, bowing. Habari ya kusujudu. Kusujudu yani ni kunyenyekea, ni kwamba kuabudu mtu. So mtu unakuta kwamba anapiga magoti ndiye aongee na mchungaji wake. Kama wewe ni mchungaji na washirika wako wanapiga magoti, then hata wewe uko katika hiyo laini ya false prophet. Hata wachungaji washirika wako wanapiga magoti ndio wakuone, ndio waongee na wewe. Who are you? Are you God? Wewe sio Mungu. So kuna mtu wa pili ambaye nitaongea, ambao watu wetu wengi wanakimbianga kwao na watu wanasema kwa nini anatanyiranga miujiza?
Ujue kwamba hata shetani anajua kutenda miujiza, hata waganga wana miujiza. Lakini unaposema kuna kitu nataka niambie kwa kuna mwimbaji anasema hata miujiza na shetani anajua, wala miujiza sio njia ya uzima, nakwambia usijivune. So jambo la kwanza, unaweza tendewa miujiza. Miujiza sio tiketi ya kwenda mbinguni. Utatendewa muujiza na uende tu kwa jehanamu na muujiza wako. So kuna kitu inaitwa miracles. Differentiate miracle. Kuna miracles za kutoka kwa Mungu na kuna bila miracles za kutoka kwa waganga. Hata waganga wana nguvu za kuponya. Ukienda watu wengi, hata kama Ukambani utaona kuna watu wengi sana wamechanjwa chanjo na waganga, walikuwa wagonjwa wakachanjwa chanjo na wagonjwa na waganga na wakapona. So kumaanisha miujiza sio njia ya kwenda mbinguni. Utafanyiwa miujiza na uende jehanamu. Yesu pekee ndio njia ya kwenda mbinguni. So hautaenda mbinguni kwa sababu umetendewa miujiza, utaenda mbinguni kwa sababu umeokoka na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna watu lazima mnielewe vizuri. Simaanishi kwamba kama haujaokoka hauwezi tendewa miujiza. Miujiza kila mtu anatendewa, hata mwenye dhambi anatendewa, hata mlevi anatendewa, lakini miujiza sio njia ya kwenda mbinguni. Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Wokovu, watakaoenda mbinguni ni watu ambao wameokoka, si watu wametendewa miujiza. So napozungumza sasa, nazungumza habari ya false prophet ambao sana sana wanapotoshaga watu juu ya miujiza. False prophet wengi, namba kubwa, almost 99% ni watu wanatenda miujiza. Na unaelewa kwamba miujiza bila Yesu hakuna mahali itakupeleka. Maana jambo la kwanza, kitu cha muhimu, pokea Yesu Kristo na hayo mengine yataambatana na wewe. Lakini wewe unataka miujiza, lakini hautaki Yesu Kristo. Na ipo tunakuta sasa, hiki ndio kizazi ambacho kilisemekana kizazi kilicholaaniwa, kizazi cha nyakati za mwisho, ambao hawataki ukweli, wanataka ishara. Ishara. So ishara ni hiyo miujiza. So number two naitwa Kakande. Kakande is from Uganda. Kakande, spiritual father wa Kakande alikuwa TB Joshua. Na nguvu za Kakande zilitokana na TB Joshua. Alienda akainherit nguvu kutoka kwa TB Joshua. So unapoona Kakande anaombea watu wanapona, jambo la kwanza nimekuambia kwamba hata shetani kuponya anajua kuponya. Elewa kwamba shetani alikuwa mbinguni na anajua pia sheria ya uponyaji. So mtu kukuponya si kumaanisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini nakwambia kwamba suluhisho si ya kwamba miujiza, suluhisho ni Yesu Kristo. So kutendewa miujiza, tutatendewa watu miujiza kama kawaida. Kwa sababu kuna watu siku hizi ambao wanajivuna kwa sababu ya kutenda nini? Miujiza. Lakini hawa watu ni false prophet. Nguvu zenyewe hazijatokana na Mungu, ni nguvu za kununua. Lakini kuna kitu ambacho nasema kwamba shetani hana kitu cha bure. Chochote ambacho umepata kutoka kwa shetani utalipia tu. Kwa sababu jambo la kwanza, muujiza unaopata kwa shetani si permanent. Muujiza unaopata kwa false prophet sio permanent. Lakini muujiza unaotokana kwa Mungu ni permanent. Mungu akikupa ndoa, hiyo ndoa utakaa nayo mpaka kufa kwako. Mungu akikubariki, zile baraka utakaa nazo mpaka kufa kwako. Baraka za Mungu hazina majuto, lakini baraka za shetani zina majuto. Miujiza ya shetani inamaanisha kwamba hiyo miujiza utakuwa unalipia kila wakati. Kila wakati na unakuwa threatened. Mganga anapokutendea muujiza unakutaga anakupigia simu pasipo idhini yoyote. Leo hujatarajia, lakini Mungu anakupigia kukwambia, wangwana wamesema leo wanataka mbuzi. So hata kama hauna, lakini wamesema nini? Jua mahali utakapopata. Sasa hapo ndio unaingia katika hali ya utumwa. So fake prophet wanafanya watu watumwa. Makanisa yao wengi wao they are slaves, sio slaves ya watumishi. Unasikia? Mungu alikuja kuweka watu huru. Unasikia? Injili ya Yesu Kristo ilikuja kutuweka huru, si kutuweka watumwa, lakini kuna watu ambao ni watumwa wa watu. Nabii anasema hivi, naona kifo mbele yako, kwa hivyo Bwana anasema hivi, lete sadaka ya shilingi 30,000, enda uza ng'ombe nikuondolee kifo. That is a false prophet.
Kwa sababu jambo la kwanza, Mungu si Mungu wa kuleta vitisho kwa watu. Injili ya Yesu Kristo inaleta hope kwa watu. Mtumishi wa Mungu anapokuhubiria, kama amekuhubiria wokovu, kinachofuatia ni kukupa tumaini kuhusu safari. Anakuambia vile utakavyokaa, vile utaepukana na dhambi, vile ambavyo utaishi maisha matakatifu ili ukaingie mbinguni. Lakini wanaitwa false prophet, wana masharti mengi sana. Unakuta huyu mtu huyu anataka ukisha jiunganisha tu na yeye, unataka kupokea ujumbe kwa simu yako kila wakati, kila wakati, kila wakati. Bwana anasema kuna mambo mabaya yamepangwa mbele yako, na Bwana anasema utume sadaka ya shilingi 500 leo leo. Bwana ameniambia kwamba kuna kifo kinakuja kwa familia yenu, na Bwana anataka utoe dhabihu ya shilingi 5,000. So ujumbe wako unakaanga tu hivyo, unapokea message za manabii kila siku kila siku, wewe umekuwa mtumwa wa shetani. So unakuta unapokuwa connected na false prophet, maisha yako yanakuwa horrible. Kama ulikuwa unasonga mbele, unaanza kurudi chini. Kama ulikuwa kwenye ndoa, ndoa inaanza kuyumbayumba. Na unakuta kuna watu wengi sana na kama manabii wa kike, namba kubwa ya manabii wa kike wako na spirit inaitwa spirit ya Jezebel. Hao unakutaga wamevaa makanzu makanzu hao, ukiingia katika vyumba vyao vya maombi kuna red carpet hapo, anakuambia toa viatu, ingia ndani. Alafu unapoingia ndani pale unakuta sasa yamevaa tumewasha tumishumaa twake na kanzu yake sijui ni ya green, sijui ni ya red na blue na what what what. Sasa anazunguka anainua mguu mmoja, anafanya ni kama amekula pilipili, alafu anakutabiria hapo uongo uongo hapo hivyo, anarudi anakuchapa na maji, anakupaka mafuta. Ukitoka hapo unatoka kama umepakawa. Ukitoka hapo kama wewe ulikuwa na ndoa, ukiingia, ukitoka hapo unatoka hapo kama ndoa yako imeisha. Ukiingia hapo kama ulikuwa na kazi, kazi inaisha. Ukiingia hapo hivyo kama ulikuwa wewe unaenda mbele, una baraka zako umeanza kubarikiwa, baraka zinaisha. Wengi wako na spirit ya Jezebel na wengi wao ni diviners, wako na divination spirit. So Kakande nguvu zake alipata kwa TB Joshua. So kuna huyu wa nne ambaye yuko
Labda kabla uende kwa wanne, Apostle, au wachungaji ambao unawataja ni wachungaji tajika sana ambao wanajulikana sana sana, watu wengi wanasafiri wanaenda kutafuta huduma mahali pale. Labda kwa mfano mtu kama Kakande, nini inaonyesha kwamba ama nini inadhihirisha kwamba yeye ni si mtumishi wa kweli?
Jambo la kwanza Biblia inasema mtumishi wa Mungu ama askofu, yeye ni katika kiwango chake cha askofu. Askofu kuna mambo ambayo unafaa kudhihirisha kwamba awe ni wa mke mmoja. Umeelewa? Unapoangalia Kakande sasa amedivorce wanawake karibu sita.
Wacha.
Huyu aliye na waya vingi sijui ni wa saba ama ni wangapi. Amedivorce wanawake wengi sana, ana divorce anaoa, ana divorce anaoa, ana divorce anaoa, ana divorce ana aliye naye saizi ya vingi sijui ni wa kutoka wapi, sijui ni Mfilipino. So jambo la kwanza Biblia inasema kwamba askofu ama mtumishi wa Mungu awe ni wa mke mmoja.
Mmoja.
Unasikia? Na kuna kitu ambayo Mungu anasema kwamba Mungu, God hates divorce. So kama wewe ni mtumishi na divorce kwako huoni kama ni kitu. Wewe una divorce unaoa, una divorce unaoa. So hiyo inaonyesha tayari huyu mtu ametoka katika njia za Mungu. Na hiyo ni njia moja nimekuonyesha, na kuna mambo mengi mengi sana ambayo labda hauwezi jua, lakini katika macho ya roho tunajua ni mengi ambayo sio sahihi. Ni kwa sababu jambo la kwanza unapokuta kwamba kila mtu anapohubiri, jambo la kwanza ni nini anataja sana? Nini anataja sana? Jambo la kwanza Kakande pia kuna na mafuta yake inaitwa holy water. From wapi? Israel. Holy? Ni holy water ama ni holy oil? From Israel. Mimi najua kwamba kuna kitu kimoja ambacho napojua kwamba mtu ambaye mtakatifu aliyesemekana mtakatifu ni Yesu Peke yake. Eh? Jambo la kwanza, hata Yesu mwenyewe hakubali kuitwa mtakatifu, kwa sababu alisema mtakatifu ama mtukufu ni Mungu peke yake. Hakutaka kupokea utukufu. Lakini wewe inafika mahali kwamba wewe unataka kupokea utukufu wa watu, mpaka unachukua kitu unakiita kitakatifu, watu wanakiabudu. So badala ya kutumia jina la Yesu unatumia kile kitu,
Inakuwa kama idol.
Inakuwa kama idol. Kwa sababu kama ni kupokea, hata wakati tunaokoka, tunaokoka katika jina la Yesu, tunaponywa katika jina la Yesu, miujiza yote inatendeka katika jina la Yesu. Lakini hichi kimekuja badala ya jina la Yesu ni gani? Hiki kina nguvu kushinda jina la Yesu ni kipi? Kwa sababu sikatai mafuta, kuombea watu na mafuta. Hata mimi nina mafuta kanisani pia, naweza ombea yale mafuta na kisha niombee wagonjwa nayo. Lakini sitapakapaka kila mtu kuja hapo nikupake mafuta, kuja nikupake mafuta, kuja nikupake mafuta, kuja nikupake mafuta, nipake kichwa, chukua jipake kichwa, mpaka miguu, mpaka wapi? No, mafuta si ya kupakapaka kila mtu. Mafuta ni ya kuombea wagonjwa, ni ya kuanoint viongozi. Na kuna watu baada ya kupakapaka mafuta kwa makanisa zao, hao watu maisha yao yamekuwa horrible. Hujui haya mafuta chanzo chake ni kipi, hujui mafuta yametoka wapi, eh? Na wengine mpaka hayo mafuta anachukua nyingi, anapatia washirika waende nayo nyumbani, waende nayo nyumbani. Mafuta ni vitu vya madhabahu, na kama yameombewa kwa madhabahu yafanye kazi wapi? Kwa madhabahu. Huwezi chukua madhabahu upeleke kwako nyumbani, kwa nyumba ya that means sasa wewe umeanza vita na Mungu. Ama yale mafuta unaanza kuyaabudu kwa kama miungu kwako. Okay, sasa twende number 4. Number 4, kuna mchungaji anaitwa Alpha Lukau, yuko South Africa. Alpha Lukau alikuwa na historia ya kufufua watu. Anafufua mtu baada ya siku wiki moja anakufa tena. So nao Alpha Lukau watu wengi sana wanaamini Alpha Lukau, lakini Alpha Lukau ni mmoja wa wale ambaye wanaitwa false prophet, mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ni billionaire. Mtu ambaye amebrainwash watu karibu dunia mzima. Nimekutana na watu wengi hapa ambao wananipigia simu wanasema, "Pastor, wewe mimi nataka tu uniombee, lakini tithe yako natuma wapi? Kwa Alpha Lukau." Kwa hivyo yeye amekuwa akili zake zote imekuwa brainwashed na Alpha Lukau. Na utakuta watu wengi ambao wanatuma tithe zao kwa Alpha Lukau, unakuta kwa maisha yao wamechanganyikiwa sana. Katika maisha ya kiroho wamechanganyikiwa sana na hawatajielewi. Na wengine wanasemanga Mungu amesema, Mungu amesema, na si Mungu amesema. Wamekuwa brainwashed na watu wengine wamechanganyikiwa. Hawatofautishi sauti ya Mungu na sauti ya wanadamu. Na wengine watakuta wanaishi maisha mengine ambayo ni ya shida, maisha ambayo hawajielewi. Mwingine unakuta kwamba hayuko katika position ambayo Mungu amemweka, amekuwa misplaced kwa sababu anamwabudu mwanadamu. So wale wakina mtu kama Alpha Lukau ni wale ambao unakutaka kwamba ni watu wamebeba viwete wanaleta kanisani. Wanachukua watu labda anamweka kwa jeneza anasema amefufuka. So na mambo mengi tu ambayo ni ya kutatanisha katika hiyo ministry. So lakini kwa kweli ni kwamba wanatumia nguvu za giza. So niende tu labda kwa haraka kidogo. Kuna mmoja na kuna mwingine ambayo yuko Nigeria pia anaitwa Jeremiah Omoto. Jeremiah Omoto ni mtu ame brainwash Nigerian almost karibu half of Nigeria. Na wale watu wakimuona sasa ni kama wanataka kumwabudu, ni kama wamemuona Mungu. Na mambo yanayofanya kwamba hata ni mambo ambayo hayaambatani na neno la Mungu. Ni mtu ambaye anahubiri miracles more than preaching God, more than preaching the word of God. Ana preach miracles. Wewe utatajirika namna gani? Oh, wewe sasa sijui nini utaenda nini kiwango gani cha Mungu, yani anahubiri vile utainuka kiwango cha maisha, lakini hahubiri vile utainuka kiwango cha roho. So ni mtu ambaye pia anahubiri gospel ya prosperity. Na unakuta wengi ambao wanahubiri gospel ya prosperity wanatumia nguvu ambazo si za kiungu, ni nguvu za giza. Jina gani hili ambalo lina nguvu kushinda jina la Yesu?
Nini hiki kina nguvu kushinda jina la Yesu? Hakuna. Maji hayana nguvu kushinda jina la Yesu. Mafuta hayana nguvu kushinda jina la Yesu. Vitambaa hazina nguvu kushinda jina la Yesu. Vitambaa, vifagio havina nguvu kushinda jina la Yesu. Kuna vitu hata wengine ambao watu wanashurutishwa kwamba wanauziwa mpaka mchanga kanisani. Na wengine hata wanaambiwa kule mchanga. Unajua jambo la kwanza, unapoambiwa kula mchanga, jambo la kwanza hiyo ni roho ya nyoka. That is spirit of the spirit of a serpent, kwa sababu nyoka ndio hula mchanga. So anapoambia watu kuleni mchanga, jambo la kwanza anawaunganisha na roho za kichawi, roho za kuzimu, roho za nyoka. Na ndio unakuta watu wengi sasa wanaotaota manyoka, wanaota wakinyongwa na manyoka usiku, wanaota mashetani, mashetani, wanaota wakipigwa na wachawi, kwa sababu wamekuwa connected na ulimwengu wa giza. So jihadhari sana mahali ambapo unapotuma sadaka yako, kwa sababu sadaka, jambo la kwanza ni connection. Connection. Unapotuma sadaka kwenye madhabahu, yale madhabahu yakiwa na shida, unakuwa connected na yale madhabahu. Yale madhabahu yakiwa na roho ya magonjwa, hata wewe unakuwa connected na roho ya magonjwa. Yale madhabahu yakiwa na maroho ya wachawi, hata wewe unakuwa connected na maroho za kichawi. Kuna watu wanakuambia mimi ni mshirika wa kanisa gani? Hapo ndio natuma fungu, hapo ndio natuma nini sadaka zangu, lakini maisha yake ni horrible. Kwao wamezika watu na watu na watu, kwao makaburi yamejaa, lakini ako connected kwa madhabahu fulani. So kuna madhabahu tu ambao tu zimebeba maroho za kifo, maroho za magonjwa. Unapokuwa connected na yale madhabahu, basi watu wanaanza kuwa wagonjwa kwenu, watu wanaanza kufa kufa kwenu, kwa sababu umejiunganisha na madhabahu ya kuzimu. Kuna watu wako katika makanisa mengi, for example tu kuna makanisa ambazo wengine tumelelewa nazo huku, labda za huku nyumbani nyumbani, hizi za kitambo. Ndio ni makanisa wanasemanga ndio zilikuwa na msingi mzuri wa kiroho, lakini kuna watu, baadhi ya watu ambao wamekuja kwa wale makanisa, ama walipotoka tu Bible school wakaanza kuhubiri na hayo makanisa, pia wakaanza kuintroduce yale mambo kwenye yale makanisa. So mtanielewa vizuri. Mimi nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nimelelewa na kanisa inaitwa PAG, Pentecostal Assemblies of God.
God.
Na mnielewa vizuri, sisemi kwamba kanisa leo ni mbaya. Lakini lile kanisa lilifika mahali kuna watu ambao, baadhi ya watu ambao waliingia ndani wakiwa na madhabahu ambao si za kiungu. Na ndio unakuta wengi, makanisa mengi ni vita kila mahali, vita, wanapigania uongozi, wanapigania nini? Wanapigania pesa. Wanapigania uongozi. Na ndio unakuta mahali pale wanapigana mpaka matusi inatoka, mpaka vita zinatoka. So mimi nadhani kama kazi ya Mungu si ya kupigania. Jambo la kwanza, kuna mtu anaitwa Isaka. Isaka alipokichimba kisima, watu wakapigania kile kisima, aliacha akachimba kingine. Hivyo hivyo ndio mtumishi wa Mungu anapaswa kufanya. Wewe kama umeitwa na Mungu, ukienda mahali kusikia kuna neema mahali pale, toka, enda mahali pengine. Watu wakianza kupigania mahali ambapo mnahubiri, toka, nenda kuhubiri mahali pengine, maana kile Mungu alichopanda ndani yako hakiwezi ondoka. Ile neema Mungu aliyoweka ndani itafanya kazi hata mahali pengine. Nakumbuka kuna mahali nilipoanzisha kanisa. Na nilipoanzisha kanisa, kuna mama mmoja ambaye alikuja akasema yeye ni nabii na Mungu amemuita kwa sababu hilo kanisa. Na mimi kwa sababu sikutaka kusambaratisha kondoo, basi mimi nilitoka mahali pale kwa amani na nikaenda.
Alikuwa mshirika.
Yes, na alikuwa mshirika tu, alikuwa ni baadhi ya wachungaji wangu, na akasema ya kwamba Mungu amemnenea. Wakati nilitoka nimeenda mission, kurudi nikakuta kanisa limegeuka, nikisema Bwana asifiwe, wote wananyamaza. Kumbe amewaambia kwamba Mungu amesema mimi si mchungaji wa hilo kanisa, yeye kama nabii ndio Mungu amemteua kuwa nini? Mchungaji. Na sasa sikutaka kusambaratisha kondoo, niliondoka kwa amani na nikaenda nikafungua kanisa mahali pengine. Nikaenda nikafunga kwa siku 7. Baada ya kufunga kwa siku 7 na kumaliza, nikamuuliza Mungu nini inatendeka hapa? Mungu akaniambia kwamba umefanya vizuri kutoka, hilo kanisa ninalimaliza. Na Mungu akamaliza lile kanisa. Halikukaa, Mungu alimaliza lile kanisa. So na akatoka akaenda akafungua mahali pengine pia likaisha. Akafungua pengine pia likaisha. So amekuwa na roho ya kufanya nini? Ya uasi ndani yake. So Mungu anapokuita anakupatia materials za kufanya kazi. Anakupatia vifaa za kufanya kazi. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukienda mahali ukikataliwa na watu, na Na Mungu amekuita, nenda mahali pengine ambapo utapata kibali cha Mungu. Yes, kwa sababu hautakubaliwa kila mahali. Hata Yesu kuna sehemu ambao walikataliwa na akaenda upande mwingine akakubalika. So napoendelea kwa sababu ya muda, kuna hapa Kenya pia kuna nabii ambaye labda amegonga vichwa vya watu na watu wanashangaa. Kuna wengi wamemfuata sana, kuna wengi wakatabiri kwamba dunia inaisha tarehe 2 mwezi wa 8. Dunia haikuisha. So sijui akarudi akasema kwamba Mungu ameahirisha kurudi kwake kwa sababu sasa kuna watu aliona watu hawajajiandaa, hawako tayari. Sasa juzi amekuja anasema ya kwamba Mungu amemwandikia message kwa simu na anasoma message kwa simu. Mungu, kwani Mungu ni mwanadamu atume message kwa simu?
Anasema Mungu anamtumia message.
Na anasoma hiyo message mbele ya watu. Watu wa Kenya mtakuwa brainwashed mpaka lini? Ndugu wapendwa wa Kenya, hata kama ni mtoto mdogo jamani, atamfuata mtu mwenye anasema Mungu anamwandikia message kwa simu. Kama Mungu anakuandikia message kwa simu, mbona kwa nini tuende kanisani? Si tungoje message kwa simu zetu. Mungu atuandikie. Na tusome zile message turidhike, tujue Mungu anasema namna gani. So total lies, total lies. Na watu bado wanamwabudu, watu bado wanamfuata, bado wanasema yeye ni the mightiest prophet of God. Lakini nataka kuambia watu sasa, kama kuna mtu ambaye ni false prophet na kuna wafuasi wengi sana Kenya, is Prophet Doctor, anaitwa Doctor Prophet Owuor. Prophet Owuor alikuwa daktari na alikuwa scientist. So mtu huwezi kuwa scientist mara moja urudi kuwe mchungaji, kuwe sasa wewe tena unafumbua mambo ya ulimwengu tena unarudi kufungua mambo ya mbinguni. Tofauti kabisa. So nambari kubwa ya watu ambao wanafuata Owuor ni watu ambao wako brainwashed. Ati mahali anapopita barabara zioshwe, carpet iwekwe, apite juu, police station fulani ifungwe, askari wote waende kwa nini, waende waongoze msafara yake. Watu wamekuwa brainwashed. Owuor is a false prophet. Na mnipate wale ambao mtanichukia, mtanichukia, lakini mitaambia watu Owuor is a false prophet. Na wale ambao mnamfuata, follow him at your own risk. Ukijua kwamba unaenda jehanamu. Amfuate uende mbinguni, unamfuata uende jehanamu.
Kwa Owuor nini kinafanya useme kwamba yeye ni false prophet?
Jambo la kwanza, anajiita Mesaya. Biblia inasema nani Mesaya ni nani? Ni yule anayejae, si ndio? Kwa jina la Mungu. Jina lake ni Yesu Kristo.
Kristo.
So Mesaya mwingine unapojiita Mesaya, wewe si false prophet. Unayejiita Mesaya, unayejiita wewe ndio Yesu. So wewe ni false prophet. Jambo lingine, anatabiri uongo. Ametabiri dunia zinaisha kila wakati, haitimii. Jambo la kwanza lingine ni ya kwamba amekuwa ame brainwash watu. Mtakuwaje nyinyi mnaosha barabara, nabii wenu apite? Yesu mbona hakuoshewa barabara? Na alikuwa mwana wa Mungu. So Owuor is a false prophet. Anatabiri mambo ambayo ni yake, si mambo ya mbingu. Jambo lingine ambalo sasa kila mtu anaona na macho. Nabii mgani ambaye anaambiaga watu Mungu, wacha niwasomee vile Mungu amenitumia ujumbe siku ya leo. Na akasema, na mnasikiza kabisa, mna akili zenu zote na watoto wenu na mabibi zenu, mnakaa chini mnasikiza uongo. Hekaluni, vile mnavyodanganywa dunia mzima. Kumaanisha ni siku za mwisho. Biblia inasema siku za mwisho manabii wa uongo watokezea. Owuor is one of them. Anayejiita Messiah, the mightiest. Na ambaye anasema atahukumu watu. So tayari yeye amekalia kwenye kiti cha enzi. Is a total false prophet. Na wengine ambao wanaambia watu shikilia simu, sema simu yangu ingia, Milioni 1, simu yangu ingia. Wale wanayechukua fimbo pia anakutingiza hivi, kisha anafanya hivi, wanaanguka chini. Oh, wote false prophet. Wale wanaouza michanga kwenye makanisa yao, wale wanaopatia watu uzi wa kule kwenye makanisa yao, au wote ni false prophet, na nimesema ni false prophet hata kama siwataji majina. Wote ambao wanapatia watu uzi wa kule, those are false prophet. Na nitasema bila uoga, hata nikisema hata nikiwa threatened, nitasema bila uoga. Wote wanaopatia watu uzi wa kule, they are false prophet. Wote wanaouzia watu vitu vya madhabahu, wanaouza mafuta, wanauza maji, wanauza vitu nini zote, vifagio, vimchanga, chumvi, hao wote false prophet. Yesu akawafukuza hekaluni, akamwambia nyumba yangu si nyumba ya biashara, nyumba yangu ni nyumba ya maombi. So wewe kama unafanya biashara, enda fanya biashara, enda fungua supermarket ya chumvi Gikomba, uza. Enda fungua supermarket ya mafuta, uzie watu mafuta haya ya kutengeneza, tengeneza mafuta, tengeneza factory, fungua uuze, tengeneza maji uuze, lakini wache kusema hii yote ni ministry. That is not a ministry. Mungu anapokuita lazima akushughulikie. Naposema hivi sasa, mimi jambo la kwanza, mimi sijaajiriwa na mtu, mimi nimeitwa na Mungu. Na mimi hakuna wakati naambia watu wanichangie, mnichangie nilipe nyumba, mnichangie nikule, sina kitu ya kukula kwa nyumba. Aliyeniita ananishughulikia. Sasa mimi nahubiri kwenye slums, mahali ambapo hakuna chakula, ambapo watu hawana chakula, mahali ambapo watu hawana sadaka, mahali ambapo watu hawana kitu inaitwa nini, namna gani, sacrifice, mahali ambapo hawana tithe, huko ndio nahubiri na sijalala njaa. Na tangu nifungue huduma huko kwenye slums, Mungu alinibariki mpaka na gari bila sadaka za watu. Mungu akanibariki na gari kwa sababu mimi aliyenituma ananishughulikia. Na hakuna wakati nimeambia watu hapo hivi watoe sacrifice ya 50,000, ya 20,000, ya nini. In fact hata mimi ndio naenda na sadaka pale, mimi ndio naenda na unga nawapatia, mimi ndio naenda na nguo nawapatia, kwa sababu Mungu aliniamuru nifanye na nikaamuru kufanya hivyo, naye Mungu mwenyewe anashughulikia. So
Na labda ukiendelea askofu, mtu anaweza jiuliza labda pia wewe uliwahi pitia kwa mikono ya fake prophets katika maisha yako, in your line of duty ya uhubiri, ama pia wewe uliwahi kuwa mmojawapo wa fake prophets na ukabadilika?
Nimepitia kwa mikono yao, baadhi yao. Kuna wakati ambapo unapoinuka kabla kwamba ufunguke macho ya roho, unapita katika mikono ya watu wengi sana. Nimepita kwa mikono pia ya fake prophet, ambapo siku moja nakumbuka tulienda kanisani na ni kama walijua kwamba nimepata kamshahara. Unajua nabii kwamba anajua mpaka kwa ma fake prophet, unajua mpaka hata mfuko yako una pesa ama hauna pesa. Nilipofika mahali pale siku hiyo Sunday, walisema Bwana anasema chochote ambacho uko nacho mfukoni shika na uje kama umeinua mkononi. Mimi nikasema Mungu amesema yes. Nikachukua pesa zangu zote siku hiyo. Siku hiyo nafikiri hata M-Pesa haikukuwa, tunajua sana mambo ya M-Pesa, tulikuwa tunajua kutembea na cash money. Hatukuwa tunaweka kwa M-Pesa pesa. Tulikuwa tunatembea na cash money. Hata zingine tulikuwa tunaweka kwenye account. Nikashika pesa zangu zote na nikainua juu. Na kila mtu akainua pesa zake kwenye madhabahu. Ya wote wakaambiwa kila mtu kuja na hizi pesa hapa, wekeleni kwa madhabahu, tukawekelea. So tukadhania tumeambiwa tuwekelea tutachukua tena. Baada ya hapo Mungu akasema Bwana amesema hizo pesa. Hizo pesa mumewekelea hapa, wachaneni nazo mwende. Tulitembea miguu kutoka town.
Yako ilikuwa pesa ngapi?
Yangu ilikuwa shilingi 7,000.
Wakati huo.
Wakati huo. Nilitembea miguu kutoka town. Mpaka Githurai 44. Niliumwa na miguu nakwambia. Tukingoja pesa zenyewe zirudi, ati Bwana amesema kuanzia kesho kuna miujiza inatendeka. Nilikaa miezi karibu 6 bila kazi. Nikiteseka. Na ndio nirudi karudi nikafunguka macho.
Nikajua kwamba nimekuwa connected na madhabahu ya giza, madhabahu ya fake prophet. Na nikaomba Mungu akanitenganisha na yale madhabahu. Na baada hapo nikafunguka macho. So tangia wakati huo Mungu amenipatia macho ya kiroho ya kutambua hawa ni fake prophet. Na nakumbuka kuna wengine hata kwamba nilikataa kuwaabudu na wakanitabiria nikufe. Na mimi nikamwomba Mungu nikasema sitakufa, nitaishi. Na badala ya mimi kukufa, hao ndio wamekufa. Kwa sababu Mungu huwa anageuza. Yeye unayemtakia Mungu tu yanakupata wewe. Kuna watu ambao walinitesa sana maishani mwao nikiwahudumia na nikiwaabudu. Kuna mchungaji mmoja alikuwa tajiri, bilionea. So mimi nami nilikuwa nacheza keyboard. Na akaniambia usiwahi fanya kazi nyingine, kazi yako ni ya kucheza keyboard. So nilikuwa nacheza ile keyboard, ikifika Jumapili napatiwa 200, naambiwa hii itakutosha wiki mzima. So ninapotoka mahali pale ninaangalia hii 200 hii nitanunua mafuta ya taa ama nitanunua unga kuota ama nitanunua nini. Siku moja haitoshi, wiki mzima mimi nateseka na stafa na nini na safa wiki mzima na njaa mpaka majirani wananihurumia. So mimi nikaamua na ile nyumba ambayo na kwa sababu amenipatia nyumba ya kukaa, siruhusiwi kufanya kazi, ninashinda kwa mijengo zake nikifanya kazi na silipwi. Nikateseka, nikapaka nikafika mahali nikalilia Mungu na nikalia machozi sana. Na nilipolia mlia machozi sana, Mungu akaniambia toka hapo, tukaangalia kwa macho yako kile nitakachofanya. So kwa hivyo si mimi nilikuwa nafanya hivyo peke yake, na yule alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliochomekea katika Nakumatt ambaye alikuwa anachomeka, alikuwa mmoja wa wale ambao walichomekea pale. Kwa hivyo jambo la kwanza
Yule mchungaji.
So jambo la kwanza, hauwezi tesa. Kuna watu ambao hauwezi tesa katika maisha yako, wale ambao wamechaguliwa na Mungu. Kama utafikiri kumtesa, basi kwa sababu Mungu amemtenga kwa sababu ya kazi yake, huwezi zuia kazi ya Mungu. Hakuna mtu anazuia kazi ya Mungu, na ukizuia Mungu anakuondoa. Kuna mwingine pia ananiambia ninaona kifo chako na utakufa. Na kwa Mungu nikamwambia Mungu sitakufa, sitakufa in Jesus name. Basi huyo ndiye alikufa kabla yangu. Alikufa kabla yangu. Na mimi najua Mungu alinitenga kwa kazi yake tangu nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka wakati nikiwa na 6 years, wakati ambapo nilikuwa sasa nimeteseka katika mikono ya mama mmoja aliyenitesa sana. Na wakati huo nakumbuka that time alinitesa na akachukua wembe umeoza na akanikatakata mwili wote. So nilikuwa na tetanus mwili wote, sio ni kufa na nini, yani niko katika hali ya kufa. So wakati huo nilisikia sauti ikiniambia nitakufanya mvuvi wa watu. Na nikaanza kuimba, kujitabiria maisha yangu nikiwa mtoto mdogo wa miaka 6 kwamba nitakuwa mvuvi wa watu. Na hayo maono niyaona mpaka sasa yanafanya, ndio maono anayofanya kazi sasa. Niyaona nikiwa na miaka 6. Ya kwamba nitakuja kukomboa watu wengi. Mungu atatumia kukomboa watu wengi katika ulimwengu mzima. So wakati mmoja ambao Mungu ananenea habari ya ulimwengu mzima, ya kuwa mkombozi wa ulimwengu mzima, nilishindwa namna gani? Nitakuwaje? Itakuwaje? Sikujua nitafikia watu kupitia kwa media, na kupitia kwa media najua nimefikia mamilioni ya watu ulimwengu mzima. Mamilioni ya watu wamefunguliwa. Kuna watu ambao maisha yao wamefunguliwa, kuna watu wamekombolewa, kuna watu wamepokea wokovu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotenda. Hakuna jambo Mungu ambalo atasema na likose kupita. Lazima neno litatimia. Lolote Mungu amenena katika maisha yako lazima litimie in Jesus name. So kwa kufikia hapo siku ya leo,
Na kabla umalize, kuna mtu ameshikilia imani fulani ama ameshikilia mchungaji fulani, anasema hata useme nini, mimi kwa Kakande sitoki, mimi kwa Benny Hinn, mimi kwa wachungaji ambao umetaja. Sijui unaweza mwambia nini? Ama ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yake?
Sasa kuna kitu ambacho nitasema hivi. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu amtegemeae mwanadamu kwa kinga lake.
Huenda ikawa labda umeweka mwanadamu sana moyoni mwako, lakini kuna kitu ambacho nakwambia mimi, sikuambii uje kanisa langu, lakini mweke Yesu kuwa tegemeo lako. Imani yako na msingi wako upande kwa Yesu Kristo, si kwa mwanadamu. Hata kama uko kwenye makanisa na unasikia kwamba nimekuudhi, jambo la kwanza nitasema kwamba weka tegemeo lako kwa Mungu. Weka tegemeo lako kwa Mungu. Maana msaada wako hautatoka kwa mwanadamu, msaada wako utatoka kwa sababu kuna mtu ambaye yuko very brainwashed. Najua hata hiyo nini vile anapoiona anaanza kuandika ujumbe uko nitukana, ukusema wewe ni mmoja wao. Na mimi nashukuru hata Yesu alitukanwa, lakini Mungu ameniita kusema ukweli na nitasema ukweli mpaka kufa kwangu. Hata nikiwekwa juu ya nini ya mnara, nipigiliwe misumari, nikiwa kwenye misumari nitasema ukweli mpaka Yesu arudi. So dada mpendwa, labda uko mahali pale kuna mambo unapitia, labda ulijiunganisha kwenye madhabahu fulani bila ya kujua na unashindwa nitatoka namna gani. Inawezekana wewe kutoka, inawezekana wewe kutoka, kwa sababu Yesu ana mamlaka. Mkono wake si mfupi, mkono wake una mamlaka ya kufikia mahali ambapo upo na uweze kutoka mahali pale katika hiyo cult ambao uko ndani, na ninaamini kwamba hakuna jambo linamshinda Mungu. So unaweza kunifikia kwa nambari yangu ya simu kama kuna jambo la kiroho ambalo linakusumbua, unahitaji tujadili pamoja. We katika nchi gani? Labda wewe kuna mambo yamekusumbua, kuna magonjwa yamekusumbua, kuna roho ya wachawi ambayo inakutesa katika maisha yako, kazi haiendi vizuri, nipigie tu simu yangu na tuweze kuongea vizuri, na usipige simu ya kwamba tuanze kujadiliana kuhusu mtumishi fulani. Wewe nipigie simu tu kama unahitaji la kiroho. Kama unahisi tuko connected, nipigie simu kama unahitaji la kiroho tuweze kuwa pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722744672. 0722744672. Shalom. Mungu awabariki.
Na ujumbe wako kwa wachungaji ambao wanafanya hiyo kazi.
Ujumbe wangu kwa wachungaji wanaotapeli watu ni huu kwamba kila kazi unayofanya ina mshahara. Kila kazi unaifanya ina mshahara, na kila mtu atasimama katika kiti cha hukumu. Matendo yako, matendo yake yatamfuata nyuma. Kile ulichotenda mbele za Mungu, kama ni mazuri, mazuri yako yatakufuata nyuma. Kama ni mabaya uliyotenda, mabaya yako yatakufuata nyuma. Na hukumu inakaribia, siku za mwisho zinakaribia. Yesu, kurudi kwa Yesu kunakaribia, hajaahirisha kurudi kwake, bado anarudi. Kwa hivyo tafakari unachotenda mbele za Mungu, kama kiko sahihi ama hapana. Mungu awabariki.
Wow. Asante sana Askofu kwa muda wako na kwa Wana Tales by Nelima. Thank you so much for tuning in. This has been the testimony of Apostle Israel Yohana. My good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. Stay tuned.